Ulikuwa unasoma na mdada fulani hivi mrembo, balaa, matata sana, lakini baada ya shule au chuo hamjaonana muda mrefu sana, labda miaka 7 imepita au 8. And then upo sehemu na washikaji zako, mmekaa mnapata zenu Ehe, moja mbili, nani, moja baridi moja moto.
mbili tatu.
And then wakapita kundi la wadada warembo, bonge la dada. Wanapokatiza vile ukamfananisha mmojawapo, sasa yule si Angela yule nilisoma naye sijui wapi wapi wapi. Washikaji zako wanambia, ah, wewe huwezi kujua mtoto mkali kama yule, wewe tulia, there is no way bana, mimi namjua ujue, ndio yeye.
We na yule wapi na wapi?
Eh, mimi namfahamu yule ni Angela, nimesoma naye. Tena unatoa paka surname yake Angela Mareale yule nakwambia ndo yeye. Ah, washikaji okay, sawa, nenda kamsalimie basi, yani tuhakikishie. Okay. Babu unasimama na confidence zako zote, unanukia hapo hatari, umevaa yani na ile kofia yako, ehe, ile pale na ile kofia yako, huyo unaenda kumtapa hapa kwenye shoulder, begani. Angela mambo, anageuka hivi, sio yeye. Unabaki na aibu, wale wadada wanakushangaa, huyu vipi, huyu wa wapi? Kuna wadada wengine nao ambao wanaweza wakakupokelea tofauti.
Ndio.
Kuna ambao wanaweza wakakugombeza wewe, yani wakakuona kama yani mtu ambaye sio, lakini kuna wengine wataelewa ile ukaomba ukaomba samahani.
Ni binadamu. Yes.
Ah, haina neno, watu hufananisha, watu hufanana duniani wawili wawili zile.
Ndio.
Lakini kuna wengine watakushushua wakuaibishe pale katika ile baa Sijui kama utarudi kwenye ile meza ambayo ulikuwa umekaa na washikaji zako au utanyoosha moja kwa moja uondoke zako, sijui utafanyaje, lakini ni mfananisho tu au example tu ya tuseme mfano wa nani kukosea ambao waga kunatokea.
Kabisa.
Wengine huwa ni wanaenda mbali zaidi, mtu labda yuko na mume wake anaenda anamfananisha au yuko na mke wake anamfananisha, anazua ugomvi ujue, kwa sababu watu
Sana.